Rais Emmanuel Macron amesema Ufaransa italitambua taifa la Palestina mwezi Septemba, jambo ambalo litafanya kuwa taifa la kwanza la G7 kufanya hivyo. Katika chapisho kwenye mtandao wa X ama zamani ikifahamika kwa jina la Twitter, Macron alisema tangazo hilo rasmi litatolewa katika kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko jijini New York. Lenye uhitaji mkubwa hii leo ni kukomeshwa kwa vita huko Gaza na raia waokolewe. Amani inawezekana kufikiwa. Tunahitaji usitishaji mapigano mara moja, kuachiliwa kwa mateka wote na msaada mkubwa wa kibinadamu kwa watu wa Gaza, alikuwa ameandika. Maafisa wa Palestina walifurahishwa na uamuzi huo wa Macron, huku waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akisema hatua hiyo inaunga mkono ugaidi kufuatia shambulio la Hamas la tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 nchini Israeli. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X siku ya Alhamisi, Macron aliandika kuwa mkweli kwa ahadi yake ya kihistoria kwa haki na amani ya kudumu katika Mashariki ya Kati. Nimeamua kuwa Ufaransa itatambua jimbo la Palestina. Lazima pia tuhakikishe kuondolewa kwa Hamas na kulinda na kujenga upya Gaza. Mwishowe ni lazima tujenge taifa la Palestina, tuhakikishe uwepo wake na pia kuhakikisha kuwa kwa kukubali kuondolewa kwa jeshi na kutambua kikamilifu Israeli kunachangia usalama wa watu wote Mashariki ya Kati. Hakuna njia mbadala. Macron pia aliambatanisha barua kwa rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas kuthibitisha uamuzi wake huo. Ebana, kuanzia hivi sasa Ufaransa itatambua Palestina kama taifa huru na hivyo watawasaidia ama watawapa msaada kwenye kila uhitaji wa vile ambavyo mataifa itakuwa yanahitajika na kuweza kutambuliwa kwenye Umoja wa Mataifa.